Habari zenu waandishi wa habari wote mliohudhuria hapa, lakini salamu kubwa kwa mashabiki wa Simba. Naamini siku zote mlikuwa mnanitafuta, MZARAMO haonekani. Majukumu yalikuwa mengi, mambo mengi, nilikuwa na misafari mingi, lakini kuanzia leo mmeniona. Najua mashabiki wengi mlikuwa mnanitumia message. Ya bungeni, wanajua. Kwa nini wasijua bwana? Wengi mlikuwa mnanitumia message inbox kuniambia mnisikie, mnioni. Safari zilikuwa nyingi. Nilikuwa na safari zaidi ya 3-4, lakini sasa mnaweza kumuona sasa MZARAMO kwa kishindo. Na mtamuona kwa sababu sasa hivi tunaelekea kule ambapo tunapopataga sisi, kule tunapopataka kuelekea kimataifa. Sisi ndio wakali wa michuano ya klabu bingwa Afrika na si kingine. Hakuna anayeweza yoyote hapa Tanzania kama sisi. Faida, hebu nipigia ile nani ile nitabaki naipenda Simba Tanzania.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
Tabaki naipenda Simba
mpaka niondoke dunia. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh Tanzania,
hakuna kama Simba.
Wanangu Tanzania,
hakuna kama Simba.
Oh Tanzania, Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
hakuna kama Simba. Tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Haya wanangu Tanzania,
hakuna kama Simba.
Tanzania,
hakuna kama Simba.
Cheza kuimba vimba kucheza na Simba.
King Faida haongopi. King Faida anatoa ile uhalisia. Ukienda kwenye klabu bingwa Tanzania hakuna kama Simba. Ndio maana tukawekwa kushiriki AFL. Na mashabiki nyie nyie, baada ya kutendea haki Tanzania, tukaweza kuwa mashabiki bora wa yale mashindano kwa sababu ya kuja kuijaza Lupaso. Na sio kwa mashindano yale tu, mashindano yote mnakuwa mnajitokeza kwa wingi. Labda nikwambieni kitu kimoja. Tunasema kuna kauli inasema, ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer anaisemaga, mvuvi anunii bahari, hata ukipigwa na wimbi vipi ukapepesuka, kesho ushindwe tena kwenda kuvua kisa ulitaka kufa. Kama kitu kipo katika moyo wako lazima utaendelea na hii. Na siku zote tukae tuongee ukweli tu. Tunakongeaga sijui fitness sijui nini. Kuelekea kimataifa wachezaji hawajawahi kutuangusha. Kila mchezaji anacheza kwa 90% mpaka 100. Kila mchezaji. Mara ya mwisho katika wale vigogo wanne wenye hadhi ya nyota 5 ambayo sisi tunakuaga tunakwama pale. Naamini mliona mechi ya Wydad mwisho tukaenda kwenye hatua ya rusha shilingi. Weka tupige, apige huyu, apige matuta. Lakini alikorofuka pale pale kwake. Mwisho wa siku akatuondoa kwenye hiyo. Lakini tukaja kwenye mashindano haya, mmeona nayo Al Ahly kwa taabu anakuja kuchomoa magharibi. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hawa wenye hadhi ya nyota 5 tunawafikia. Ndio maana mimi nasemaga kwamba watu wa Simba tunapokwenda kimataifa, wakija timu yoyote hapa nyumbani, tunasemaga kujisemea Mnyakyusa, kunuko kukaja, kuisan miena kubuja kitari. Sisi hapa nyumbani wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Lakini hii nguvu inakuja kwenu nyinyi mashabiki. Mechi ya mwisho ya huyu tunayocheza naye alichezea goli 3, lakini tulivyoenda kwake tulipoteza. Sasa hapa ndo ukiangalia tu mwenyewe kiupe unaona mshabiki wa 12 ana nguvu sana. Hapa alikufa, tulienda kule hatuna mashabiki tukafungwa, lakini hapa alikufa, lakini mwisho wa yote kwenye kundi letu tukaenda sisi kama nafasi ya pili. Sasa hivi hatutaki tena kuingia nafasi ya pili. Hatutaki kwenda kama nafasi ya pili, tunatakiwa kwenda ya kwanza, kwa sababu Wydad tunamjua vizuri. Watu wengi wanamwekea asilimia kubwa Wydad ataongoza kundi. Tutarudi nyuma kama ile tulivyokwenda na Al Ahly, tukawa sisi tunaongoza kundi, alafu yeye mwenye nyota 5 tukamwacha chini yetu. Sasa hii tunatakiwa kuingia hivi ili mradi pale kwenye robo finali sie tulikamate genda heka. Yaani mtu mwenye nafasi ya pili yule wa nyota 5 tuwe tumemshusha, au tupate genda heka mmoja tumpige, kwa sababu malengo yetu robo tushazoea.
Wana Simba wote robo tushazoea. Sasa hatuitaki hii robo. Naona wengi mashabiki mnapigwa pigwa maneno, mnaingia kwenye mitego. Tokeni huko kwenye mitego. Wanataka na huku tuharibu, watucheke zaidi. Wanataka na huku tuharibikiwe, watucheke zaidi. Kule tunajua bado tuna vita nao. Lakini huku sasa, kwa kuwa sisi ndo wababe, na kama mnavyojua Mama Kizimkazi anatoa sapoti kubwa kuelekea haya mashindano ya kimataifa, basi inatakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Nimeona tawi la Simba Burudani Arusha. Ndugu yangu Laxi hapa kaniambia zinatoka gari mbili. Sasa nimwambie Mu Shooters wa Usaliva pale, yupo pale pale karibu, ana kosta karibuni 8, awape bei pungufu kidogo Simba Burudani, kwa sababu kwa kuwa yeye mnyama damu, basi awape bei pungufu kidogo, waongeze at least zifike 5. Kuna watu wa Moshi, kuna watu wa katikati hapo Boma Ng'ombe kwa Fandedula, wote tuhakikishe kwamba tunakuja kuijaza Mkapa. Lakini sijawaona wakali wa Kijiwe Nongwa Mtwara, sijawaona, lakini nina hakika kabisa watakuwa wanajipanga ili kuja uwanjani. Kwa hiyo yule ambaye anachelewa kukata tiketi, chonde chonde, unaweza kukuta mwana si wako, unaweza ukawafuatisha hao hao watu wa Ngonjera kwamba Simba watu hakuna sijui nini na nini. Mwisho wa siku utakuja utakosa tiketi. Kata mapema tiketi yako, weka mfukoni. Hakikisha kwamba kwa Mkapa tunakutana kuisapoti timu yetu. Awamu hii tunataka tuvuke pale ambayo tunakuwa tunakwama. Hii tulishasema nyuma na tunaendelea sasa hivi kuwa tusivunjike moyo. Tunapokwenda ni kuzuri na inshallah tutafanya vizuri tu. Jabu Hamisi Engineer na kundi lako la Zanzibar, usikose siku hiyo. Muje kwa wingi sana Wazanzibari. Kwa hiyo niwaambie tu, sina mengi juu ya hayo, niwaachie wenzangu nayo waendelee.
Weni wale wale wana Simba, weni wale wale wana Simba, ukisikia kelele nyama na jambo lake, nasema kelele nyama na jambo lake, ukisikia kelele nyama na jambo lake, nasema kelele nyama na jambo lake. Ni wale wale wana Simba, ni wale wale wana Simba, ukisikia kelele mwanangu kelele nyama na jambo lake, mwanangu kelele cheza vimba vimba ukicheza na vimba.
Habari za saizi waandishi wa habari, kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume. Lililotuleta hapa leo sio lingine, ni Simba Sports Club dhidi ya ASEC. Mechi yetu siku ya Jumamosi saa 12 kamili. Saa 10 kamili. Kwa hiyo lengo ni washabiki kwenda uwanjani. Mimi nachowaasa washabiki wa Simba Sports Club, sisi ni wana Simba, sisi ndio wenye timu yetu. Kwa hiyo nguvu kubwa tujikite kwenda uwanjani mechi ya tarehe 25. Lengo ni kwenda kuchukua pointi 3, na jambo kubwa na jambo muhimu ni kuhakikisha tunatoka na ushindi. Kwa hiyo maana yote ni uwanja uende ukajae. Kwa sisi kwa upande wa tawi la Karume tumejiandaa vizuri. Jambo la kwanza, tumenunua tiketi 50 kwa ajili ya kwenda uwanjani mashabiki wa Karume. Na washabiki wa Karume wakatoa tiketi 50 kwa kuwagawia washabiki watakaowahi kesho asubuhi saa 4. Yaani mshabiki yoyote uliyekuwepo sehemu yoyote, tiketi 50 utazikuta pale. Yaani hizi zimekuja nazo ni baadhi. Tiketi 50 utazikuta pale, na pale tuna mashine ya tiketi. Kwa hiyo kama utapata tiketi yako moja, njoo mnunulie na rafiki yako tiketi moja. Lengo ni kwenda kujaza uwanja. Hilo ndio jambo kubwa, na ninachowasihi washabiki wote tuyaache yote. Hivi sasa tuna mechi ya kimataifa na lengo kubwa ni kuhakikisha tunapata ushindi. Hilo ndo dhamira yetu, tuweze kusonga mbele. Jambo kubwa la Simba kwa msimu huu ni kuhakikisha tunachukua kombe la Afrika la klabu bingwa, ama kutimiza ahadi yetu ya kufika nusu fainali mpaka fainali. Kwa malengo yetu sio robo fainali. Sasa ili yaanzie malengo yetu kutimia ni siku ya Jumamosi tarehe 25. Tujitokeze kwa wingi ili tuende tukapate pointi 3 Ndio tuanze mtaji wa kwenda nusu fainali na mtaji wa kwenda fainali mpaka kwenda kuchukua kombe hilo. Mimi niseme kwamba sina mengi sana kwa sababu kazi kubwa tunaendelea nayo kwenye matawi, tunaendelea nayo kwenye viongozi wa matawi, lakini mechi yetu imekwisha. Zamu yetu ni kwenda uwanjani kuishangilia Simba. Asanteni.